Ni usafiri ambao umetumika zaidi haswa katika maeneo yaliyoko mbali na magari ya usafiri. Usafiri ambao unapendwa na wengi ukilinganishwa na urahisi wake na pia uwezo wa kupenya sehemu chochoro. Ni usafiri wa pikipiki za bodaboda, usafiri ambao umepata umaarufu zaidi sehemu mbalimbali humu nchini, lakini sasa kufuatia visa vya wizi ambavyo vimekithiri, polisi hapa jijini wameamua kutoa ilani hii.
Boda boda, their time, latest 8 a.m. Latest 8 a.m., 8 p.m., that is 8 p.m. Let them go back, retire till morning, 6 a.m.
Ijapokuwa ni afueni kwa watu wengi, kwa waendesha pikipiki ni ilani ambayo wengi hawajaikumbatia.
Kuanzia saa 12 mpaka kitu kama saa 4, saa 5 hivi ndio watu wanakuanga wako wingi sana kwa kusafiri, jamu inakuwa mingi. Nakuta sasa mtu anataka kwenda mahali haraka. Hiyo ndio wakati sisi tunapata nafasi ya kwenda na mteja tufikishe yeye haraka haraka mahali anataka, sababu hawezi panda gari na jamu na labda ako na haraka.
Imebainika kuwa wezi hapa jijini wamepata mbinu mpya ya kuendeleza ujambazi kwa kutumia pikipiki na kuwapora wateja wasiokusudia, hususan nyakati za usiku. Haya yanajiri wakati ambapo jiji la Nairobi lilipokea pikipiki 5 kutoka ubalozi wa Uchina ili kukabiliana vilivyo na ongezeko la ukosefu wa usalama eneo la Kilimani. Lakini yote 10, waendeshaji pikipiki wanaomba iwapo ilani hii itabatilishwa.
Usiku nayo, na watu wengi wanatoka kazi usiku, watu wa mahoteli, watu wa bar, watu kama watu watasaidika aje na wana pesa ya kutumia taksi.
Ni hoja ambayo imeonekana kutokaribishwa na wengi, wengi wakidai kuwa hoja hii huenda ikawagandamiza kifedha, hususan wale ambao hupata wateja wao nyakati za jioni. Fiona Kenga, Citizen Nipashe, Nairobi.